Siasa kuacha kuwatumia vijana kwa wahuni katika siasa, badala yake wakihimiza kampeni za amani na heshima kwa taasisi za kidini. Viongozi hao pia wamevitaka vyombo vya usalama kuchukua hatua kali dhidi ya wanaosababisha fujo makanisani. Wakizungumza Changamwe katika mkutano uliowakutanisha zaidi ya maaskofu 300, viongozi hao wamelaani kuongezeka kwa visa vya makundi ya wahuni kuvamia maeneo ya ibada, wakisema tabia hiyo inakiuka uhuru wa kuabudu, inaleta hofu miongoni mwa waumini na kutishia amani na mshikamano wa taifa. Wamesisitiza kuwa makanisa yanapaswa kubaki maeneo salama ya ibada na si vijana viwanja vya siasa, vitisho au vurugu. Aidha, wameonya kuwa kutochukuliwa hatua dhidi ya wahusika na wafadhili wa wahuni kutazidi kuchochea vurugu nchini.
It is my pleasure now to welcome the man of God just to share.
Bwana asifiwe. Si niwasalimie tu nyote jamani, mnipungie mkono.
Tunakashifu vitendo vya goons kuingia makanisani na kufanya uhalifu. Hiyo ni kitu ambayo hatukubaliani nayo na tunaipinga kabisa na tunailani hiyo kwa jina la Yesu. Isifanyike tena wala isifanyike tena. Kwa hivyo mahali popote vyombo vya usalama viko, wadumishe usalama, hasa wale wanaingia makanisani.
Vijana msitukubali kutumika. Utapewa 1,000 leo, utapewa hata 5. Huyo mtu hata kuona tena. Mwambie achukue mtoto wake kwanza, muweke mbele. Akikwambia nenda tuende ukapigane, mwambie lete mtoto wako akuwe mbele, ndio tuende tukakue magunzi huko mbele. Jambo kubwa katika taifa letu ni kuangalia amani, kwa sababu kukiwa na amani kila mmoja ataweza kufanya siasa yake. Lakini tukiwa na ile siasa ya hamaki ya kuona kwamba mimi niko bora kumshinda mwingine, taifa hili ni bora kushinda lile lingine, kabila hili ni bora kushinda wale wengine, dini hii ni bora, hii Kenya tutaingia vipande na hatutakuwa na Kenya ingine. Hatuna spare ya Kenya.
Huko nje wanaiba hata vyombo vya kanisa, sisi tunabaki kuhangaika. Lakini siku ya leo ametuambia ya kwamba atasimama na vijana na atawasaidia ndipo waache uharibifu.
Siasa inapopita, umevunjika mguu, umekosa viungo vingine vya mwili, umekuwa umepoteza, umepotea kwenye familia, unaacha familia na masikitiko, unaacha familia na shida. Katika mambo ya siasa, amani inapokuwepo, Mungu ameshapeana viongozi.
Na sisi wote wa Jomvu tumesema amen.